Allah الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في Allah، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى Allah حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم Allah الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. الحمد لله الذي بلغنا رمضان ونحن أحياء. Tumshukuru Allah tabarak wa taala alotujalia na akatufikishia Ramadhan na sisi tuko hai, kwa sababu mpaka kufikia hivi leo kuna wengine wametoka katika mwezi wa Ramadhan. Kuna watu walifikia kesho ni Ramadhan, wamejipanga vizuri kwa Ramadhan na hawakuifikia Ramadhani, ila waliingia ndani ya nyumba zao za kaburi. Kwa hivyo sisi tulopata fursa hii, kwanza tusemeni alhamdulillah. Pili, tuwaombee ndugu zetu wale wote tuliokuwa nao miaka nyuma na leo hawako na sisi, tukisema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liikhwanina almu'minin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa awsi' mudkhalahum wa ghassilhum bilma'i wathalji walbarad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma amin. Ni ada na tabia mtu mwenye moyo mzuri akipata kizuri huwatamania na watu wake, si ndio? Sasa nimeona kuna haki kama sisi tulivyofurahia kuipata Ramadhani, basi ndugu zetu na wazazi wetu na marafiki zetu waliotangulia, angalau na sisi tuwafikishie dua. Kama tulivyoambiwa kuwa muhadhara wetu nitazungumza kifungu tu cha aya, si aya kamili, lakini ni kifungu ambacho kimenigusa kama wanavyosema vijana. Ni kipande cha aya kimenigusa mimi, nataka na nyinyi kiwaguse vile vile. Kipande kenyewe twataka tukizingatie kwa makini. Alafu hii ni darsa yangu, natarajia labda mwezi mzima nizungumze aya hii moja, kipande hiki kamoja. Nilianza jana, natarajia niendelee nayo. Nayo ni maneno ya Allah aliposema radiyallahu anhum waradu anhu. Radiyallahu anhum, Allah amewia radhi wao, waradu anhu, na wao wamekuwa wameridhika na lile waliloridhiwa na nani? Na Allah tabarak wa taala. Ahbabi alkiram kiram, iftahu qulubakum lilquran, na waomba mufungue mioyo yenu kwa ajili ya Qur'an. Sehemu uliyokaa ni sehemu salama, mkao wako ni mkao wa amani, mkusanyiko wako ni mkusanyiko wa rahma, masikilizi yako ni masikilizi mema, kwani uko ndani ya nyumba ya Muumba aliyojisifu kwa kusema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah. Man huwa Allah? Allah ni nani? La ilaha illa Allah, ni yeye peke yake, hakuna mwingine. La maabuda bihaqqin illa Allah, ni yeye wa pekee anayestahiki kuabudiwa. Kwa nini anastahiki kuabudiwa? Li'annahu Rabb, kwa sababu yeye ndiye muumba, ndiye mlezi wa ulimwengu. Sala yetu tumekiriri kariri katika kila rakaa kuisoma Suratul Fatiha, na aya ya kwanza inasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja wetu amekiri na kusifu na kushukuru kwamba kumshukuru Allah na sifa zote njema ni zake yeye Allah Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Allah ndiye mlezi wetu. Sasa kwa nini nikakwambia makinika? Kwa nini nikakwambia kuwa mtulivu katika nyumba hii? Jamani, mtoto wako mchanga, mtoto wako mdogo, mtoto wako kama mtoto, wakati gani anakuwa makini na utulivu na amani? Pindi anapokuwa na nani? Na mlezi wake, au sio? Sisi kule Pwani, Lamu, Kenya, twasema mtoto kwa mama halii, wanasema mwana halii kwa mamake. Kwa maana mtoto anapokuwa kwa mlezi wake huwa ajisikia yuko kwenye nini? Amani, huwa na furaha wakati wote. Na ukitaka kumkera muondoshe kwa mlezi wake, au si? Yuwafanya nini? Yuwalia. Sasa kwa nini sisi tusiwe na amani? Kwa nini sisi tusiwe na furaha? Na sisi tumechagua kwamba mlezi wetu nani? Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Sisi ndiyo tumliyosema kwamba mlezi wetu ni Allah. Kama tumekubali Allah ni mlezi wetu, twababaishwa na nini? Kwa nini hatuna makini ya kukaa misikitini? Kwa nini hatuna makini ya kuhudhuria ibada? Kwa nini hatuna raha ya kuzifanya ibada? Kwa nini hatuna raha ya kufanya wema ulimwenguni? Kwa nini hatuna raha ya kuwa na kila zuri, na hali sisi twajua tuko kwenye amani, tuko salama, tuko kwenye ulinzi, tuko kwenye utajiri usioisha, kwa sababu mlezi wetu huwa al-Ghaniyul Hamid. Sasa usipojielewa Uislamu wako kwa maana hii kwamba mimi nina mlezi, sina tatizo, akili yako imekosa kufanya kazi kuliko hisia za mtoto mchanga ambaye bado hajajua kutumia akili, lakini hisia za mwambia nikiwa kwa mlezi niko salama. Wewe mtu mzima umemchagua mlezi huyu Rabbul Alamin, Na bado hujakuwa na amani naye, chunguza, ima hujaelewa maana ya imani ya Uislamu, au ni kwamba wewe una kasoro kasoro katika imani zako, imani yako. Kwa utangulizi huu, ni dharura kwa mumin kujua furaha yake ulimwenguni yeye ni kumtafuta Mola, ni kumkimbilia Mola wake. Fafirru ila Allah. Hana njia nyingine, kwa sababu mtoto wako akikuona baba umetokezea nyumbani, akukimbilia babangu, baba, ana raha, mama amkimbilia mzazi. Wewe uliyempata mlezi Allah, ukimkimbia utakuwa hujajielewa. Na wakati wote kila ukimkimbilia Allah utajikuta unapata utulivu, unapata furaha ya moyo, unapata hisia nyingine ya kukumakinisha. Na ushahidi, angalia, leo hujakula siku mzima, umefunga, si ndio? Lakini leo uko makini ya kukaa kusikiliza, mpole, leo ni mkarimu kuliko siku ulokuwa ukishiba sana. Juzi tu au jana haiko sawa kwako na leo, au si kweli? Kulikuwa kwapatikana vikao kama hivi baada la asri?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.